Sana. Today is a weekend audition, naitwa Mentor Unkut on Air. Leo inaitwa Street Vibe, tunapitia at least kujulia wanabiashara, tuwajulia hali. Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Lucy Everline.
Sawa, nice to meet you.
Thank you, welcome.
Ah, sasa leo tumeamua tupitie kwa biashara yako hapa, tuone venye vitu vile vitu inafanywa.
Hapa mi nauza kwanza, hapa tuko Soko Mawe, Busia Market phase 1.
First one.
Ukikuja unapata tumetandika vitu vizuri, vitu safi safi, tunaziuza kwa bei nafuu.
Sawa, leo nimepita tu nikuulize some quick fire question. Sawa, first question ni how long have you been in this business?
Approximately 4 years. Hiyo ni after nimetumaliza shule but tumezaliwa hapa.
4 years, huh? Sasa inamaanisha ilikuwa family business kwanza.
Yeah, family business.
So far wewe as a person umefanya for how long?
For 3 years.
3 years.
Continuous.
Tangu maliza shule.
Eh, tumaliza 2022.
Hukuenda kutafuta job? Hukuenda kutafuta job?
Serikali ina kazi, wale tujaandikwa sisi kama walimu.
Wow. So kaamua instead of being idle, decided to do this.
Yeah. We hustle kidogo kidogo.
So nikiuliza hii most of this product 'cause naona kuna vitu mingi, kuna maragwe kwanza zingine hata sijui ni gani.
Unataka kujua gani? Nitakueleza.
Ai, kama hii.
Kama hii, hii ni njugu mawe.
Njugu mawe.
Eh, njugu mawe.
Ni ya nini? Inakuliwa tu kama njugu.
Eh, nakula kama ukule kama njugu, like ukarangi, but una boil.
Oh.
Unachanganya na marago unapika kwa githeri.
Na hii
Hii inaitwa lentils.
Le
Lentils kamande.
kama nde.
Eh,
Wow, hiyo pia hiyo inapikwa ama nini?
Hiyo inapikwa kama ndengu.
Oh.
Inachukua the shortest time, 20 minutes is ready.
Na kuna type kuna type ya maragwe mingi yenye naona hapa kama hii inaitwa
Then it's very nutritious. Hii ni army green, ile ni yellow green, hii ni rosecoco. Eh, alafu hii ni yellow green, ile nyayo, Wairimo, alafu ile ni rosecoco white.
So that's nice. Na naona kwanza a young lady dedicated to her job. Eh, sir, most of this product huwa utoa wapi?
Yes. Mostly tunatoa Uganda. Across.
Hakuna place unaweza pata Kenya hapa?
Ah, Kenya hata ukipata bado utapata hawauzi. Ni lazima hata Wakenya wenye zinatoka Kenya zinaenda lazima iende wapi?
Iende Uganda kwanza nirudi.
Iende Uganda ndio tena tuende tutafute tena Uganda. Serikali bwana.
Eh, serikali maamulia hivyo.
Hivyo ndio tumeamua.
Hey, nikuuliza tena, what have you so far gained from this business?
Eh. First of all, I've gained experience. Yeah, how to interact with the customers, how to communicate. Alafu kitu nyingine imetusaidia kimaisha tu. Eh, at least kuna kakitu kwa mfuko.
That's nice. So on a bad day, how much do you make?
On a bad day, the baddest, 2K.
Eh.
Yeah.
On a good day?
On a good day, 10 to 15.
Ah, we ni tajiri, we ni tajiri, we ni tajiri.
Ah, ni God, ni God, ni God.
Wewe umetushinda, wewe umetushinda. So given opportunity, wachane na hii job, focus kwa kitu kingine unaweza do?
Ah, ah, siwezi. Yes, hata kama ninaenda kwa ualimu ninaandikwa na serikali kwa majaliwa, nitaendelea na hii. Hii kama side hustle.
Unasema gani ni side hustle?
Inakaa main hustle lakini kama side hustle, sio tukisema kama ni walimu.
Yeah, so umesema hii biz huwezi achana nayo.
Ah, siwezi waacha bwana.
Kitu ingine nikikuuliza before we wrap up, like what advice can you give to any other like ladies outside there wenye wana depend kwa wanaume, lazima wa provide ama lazima a depend kwa bwanake ama depend kwa wazazi? What advice can you tell those people?
To young ladies ama young women outside there, they have to wajitoe tu nje. Kazi ziko. Yoyote unapata, usichague kazi. Ni kufanya tu. Tuache kutegemea, tupunguze kutegemea wanaume. Sisi wenyewe tunajiweza, si ndio? Sisi kama wanawake tunajiweza kivyetu.
As we wrap up, naweza omba tu at least so give watu direction ya your workplace at least, and then you give them your contact wakitaka anything, because naona she got plenty of stuff baadaye kuna vitu mingi mingi yenye kuna wimbi, kuna dengu, kuna so many plenty of thing hata yenye mtu anaweza hitaji.
Everything. Hadi mbegu za mboga.
Hadi naona ziko mingi sana. As you can give them direction and your contact, how they can find you.
Okay, mi ukitaka kunipata upate these beautiful products, unakuja sasa hapa ni wapi? Soko Mawe, near to Frankmart. Alafu karibu na gate ya custom. Kuna parking hapo karibu na taxi park. Unaingia tu hapo phase 1.
Ziko mbili actually, phase 1 and phase 2. Mimi utanipata phase 1. Stall number 65.
So do you mind giving them your contact at least? Well, kuna wale wenye wako mbali wenye wanaweza tamani ku inquire ama maybe watake at least kununua vitu zako, naweza patia contact where they can find you or social media.
No problem, so long as ni ya kazi na hakuna shida. 07 41 030 270.
Pardon it again.
07 41 030 270.
Oh, nice. We Unkut On Air na tuko live kwa street. Don't touch the dial. Blessing.